Ilani imetekelezwa. Yapo mambo mengi hayahitaji tochi. Mimi nimesoma hapa, nimekuja mara kwa mara, lakini uwanja wenu umeboreshwa wa ndege bilioni 37. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, nimeenda mpaka Litumbandosi, nimeenda Mlitimbi, nimeenda huko Mkongo na Kawale, nimeenda huko Toteka na Lasi, kote huko kulikuwa na shida ya maji na hata hapa. Lakini katika miradi ya miji 28 hapa Songea bilioni 145 zitatekelezwa kwa ajili ya maji. Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo yapo mambo mengi. Jana nilisema pale Njombe kwamba serikali yetu imetoa bilioni 227 kwa ajili ya mikopo ya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Bilioni 227. Hapa Ruvuma mna bilioni 2.1 za mikopo hiyo. Kwa hiyo ni kazi yetu kuhamasishana, jumuiya zote, vijana wetu, akina mama, mama lishe, machinga, bodaboda wapate mikopo hiyo. Na hii nilisema jana, wakati wenzetu wanahamasisha maandamano, sisi tuhamasishe watu kupata mikopo hiyo. Mliwahi kusikia kiongozi yoyote wa chama cha upinzani akaongelea habari ya mikopo kwa vijana? Hawezi, kwa sababu wao wanataka vijana wao ili waendelee kuwatumia lazima wawe maskini. Sasa wakati wao wanahamasisha hivyo, sisi tuhamasishe vijana wetu kujikwamua na umaskini. Mikopo hiyo vijana waipate, akina mama waipate, bodaboda waipate, mama lishe waipate, wamachinga wapate. Hilo tutakuwa tumeweza kuwasaidia. La mwisho, lengo la mwisho ni kero. Mpaka tunaingia jana tumesikiliza kero 148 na kuzitatua na zingine kutoa maelekezo namna ya kuzitatua. Kwa hiyo niwaombe wana CCM mlioko humu, la kwanza, tuendelee bila woga kuyasema mazuri yaliyofanywa na serikali yetu. Msisubiri aseme DC, diwani, mbunge. Wewe hapo hapo ulipo, ukiona kuna mradi wa maji usemee, ukiona kuna zahanati sema. Tutembee kifua mbele kuwashawishi watu mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lingine la kero, mbali ya kuwahimiza watendaji wa serikali, tunajua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wengine wanasikiliza kero za wananchi. Lakini niwaombe na viongozi wa CCM katika maeneo yenu, katika matawi, katika kata, wana CCM na wananchi wa kawaida wanaona Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio lao. Fungueni milango hiyo, wasikilizeni, msiwaachie serikali tu. Na nyie mndio wenye serikali, unalibeba lile tatizo unapeleka katika serikali. Kwa hiyo tusiwe watazamaji, anakuja anakuuliza, unamwambia nenda serikalini. Nyie ndio wenye dhamana na serikali hii. Kwa hiyo tuwasaidie wananchi wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.